Maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutaanza na Mheshimiwa Devota Mathew Minja.
Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa ni sera ya serikali kuboresha kilimo hapa nchini, ikizingatiwa kwamba kilimo kinatoa ajira kwa Watanzania kwa zaidi ya 80%, na kilimo kimekuwa kikihudumia Watanzania kwa maana ya kujitosheleza kwa chakula, lakini kwa kuwa pia ni sera, serikali iliamua kuja na mikakati ya kuboresha sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kutoa majukumu kwa mawakala wa pembejeo hapa nchini ili waweze kutoa huduma hizo za pembejeo kwa wakulima wetu hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawakala wa pembejeo wamefanya kazi yao kwa uadilifu mkubwa toka mwaka 2014, 2015, 2015, 2016, lakini mpaka sasa hivi mawakala hao hawajalipwa fedha zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kuwarusha mawakala ambao wamefanya kazi yao vizuri?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, naomba nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole kwa Watanzania, lakini pia kwa kambi ya upinzani inayoongozwa na kiongozi wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Aikael Freeman Mbowe kwa kifo cha kiongozi wetu wa kisiasa kutoka kambi ya upinzani kutoka chama cha Chadema Mheshimiwa Ndesamburo ambaye jana alitangulia mbele za haki. Na nitoe pole pia kwa mke na watoto wa marehemu. Nitoe pia pole kwa wabunge wenzangu kwa sababu Mheshimiwa marehemu Ndesamburo tulikuwa naye hapa ndani ya bunge. Na nitoe pole pia kwa Watanzania wote kwa sababu tumempoteza kiongozi ambaye alionyesha uwezo mkubwa wa kulitetea taifa, alionyesha uwezo mkubwa wa kusemea Watanzania kwa ujumla wake, kwamba sote kwa pamoja tumuombee marehemu mzee wetu Mzee Ndesamburo ili roho yake Mwenyezi Mungu aweze kuweka roho yake mahala pema. Na sasa nije nianze kujibu swali Mheshimiwa Devota Minja, mbunge wa Morogoro, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sera ya serikali, moja kati ya mambo muhimu ni kuboresha kilimo, na serikali za awamu zote zimeendelea kufanya vizuri kwenye eneo hili kwa kusisitiza kilimo, na serikali tunatambua kwa asilimia zaidi ya 80 wa Tanzania tunategemea kilimo. Hata mpango wetu wa sasa wa Tanzania ya viwanda au na uchumi wa viwanda unategemea kilimo zaidi ili kuendesha viwanda vyetu. Na nikiri kila ambacho umesema Mheshimiwa mbunge kwamba tunapata msaada sana na Watanzania ambao wanajitoa katika kuunga mkono jitihada za serikali kwa usambazaji wa pembejeo, kufanya kazi mbalimbali za kilimo na namna ambavyo wanajitahidi kuwa wavumilivu. Na nikiri kwamba kweli wanatudai. Lakini katika hili nataka niseme ukweli kwamba tulipoanza mfumo wa utoaji wa pembejeo kwa njia ya vocha na kuwatumia hawa mawakala kutupelekea pembejeo hizi kwa wakulima kule vijijini, ziko dosari kadhaa ambazo tumeziona. Moja ya dosari kubwa ambayo tumeiona ni kwamba baadhi ya mawakala wachache, si wengi, wachache, wamekuwa sio waaminifu sana, kwamba walikuwa wanashirikiana na watendaji wetu wa vijiji kule katika kuorodhesha majina ya wakulima ambao si wakulima na hawapo, kwamba wamewapa mbolea zile na yale madawa na kudai fedha nyingi sana ambazo hazipo, na tukajikuta tuna deni ya zaidi ya bilioni 65. Nazo kumbukumbu kwa sababu hao mawakala wote nimekutana nao, tumekaa nao hapa, tumejadili namna mzuri, lakini tuliwaambia dosari hii kwa wachache wao na kwamba tumewahakikishia serikali itawalipa. Lakini nataka tufanye jambo moja, lazima tujiridhishe, tuende kwenye vijiji kupitia watendaji ambao ni waaminifu kufanya uhakiki wa kama kweli pembejeo hizi ziliwafika wakulima ili tuweze kujua deni halisi. Nataka nikuhakikishie, baada ya kuwa tumeanza uhakiki huo, baki tumeshafanya uhakiki awamu ya kwanza, kati ya bilioni 35 zilizotamkwa zilizoonekana kwenye orodha ya madeni ya awali, tumepata bilioni 6 tu ambazo serikali inadaiwa, lakini bado tuna bilioni 30 nyingine ambazo sasa, na kwa mujibu wa mazungumzo yangu na mawakala wote ambao walikuja hapa wiki mbili zilizopita, tumekubaliana kimsingi. Kwanza tumewasihi waendelee kuwa wavumilivu, lakini pia tumefurahi, tumeshukuru kwamba wamekuwa wavumilivu kwa kiasi hicho, lakini ni muhimu tufanye huo uhakiki ili tujue serikali hasa inadaiwa kiasi gani ili tuweze kuwalipa. Nataka nikuhakikishia kwamba kazi hiyo inaendelea na tuko kwenye hatua za mwisho na tutawalipa madeni yote. Kila aliyefanya kazi vizuri kwa uaminifu deni lake atalipwa, kwa sababu hiyo ni staili yake, na kwa kweli umefanya kazi mzuri ya kufikisha pembejeo kwa wakulima, na tunatambua mchango wao na sisi tutaendelea kuheshimu mchango wao.
Mheshimiwa Devota Minja, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekiri kwamba ni kweli serikali inadaiwa, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu umesema kwamba kuna dosari ambazo zimejitokeza katika uhakiki wa zoezi hilo, na toka mwaka 2014 kwenda 15, 15, 16 ni muda mrefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kwa nini haiwezi kuona kwamba kuna haja sasa ya kuharakisha zoezi hilo kama watu wanastahiki zao wakalipwa? Kwa maana hivi sasa ninavyozungumza ziko taarifa kwamba kuna baadhi ya mawakala hivi sasa wameuziwa nyumba zao, kuna baadhi ambao hivi sasa wanashindwa kusomesha watoto wao shule, na kuna baadhi ya mawakala ambao wamefariki kwa mshtuko baada ya kuona nyumba zao zinauzwa na mabenki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hii kama hawa watu mmewatambua na wamefanya kazi yao kwa uadilifu, ni kwa nini mpaka sasa kwa miaka hiyo toka 2014 watu hawa serikali haitaki kuwalipa haki yao ya msingi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa Devota Minja kama ifuatavyo. Ni kweli kupitia mazungumzo yetu kwa pamoja na mawakala wote tulitoa muda ambao sisi tumejipanga kufanya uhakiki wa madeni yaliyobaki ili tuweke utaratibu wa kulipa, na tarehe hiyo imeishia jana tarehe 31. Kwa hiyo kwa sasa nasubiri taarifa kutoka halmashauri za wilaya zote zitakazokusanya kwenye ngazi ya mkoa, na mikoa itatuletea takwimu, na baada ya kupeleka Wizara ya Kilimo kisha pitia watapeleka Wizara ya Fedha na malipo hayo yatalipwa. Ni kweli kwamba baadhi ya mawakala kwa mujibu wa mazungumzo yetu walieleza adha hiyo ambayo wanaipata, lakini kupitia kauli hii wanasikia pia hata wale wadai kwamba hawa ni wale wote ambao watakuwa wana madeni sahihi baada ya kuhakikiwa ni watu wema na ndio ambao pia tunajua tunatakiwa tuwalipe. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kuharakisha kunyang'anya nyumba, kuacha kuwafanya vitu vingine. Ni jambo la kuona kwamba taratibu hizi tunazozitumia ni taratibu ambazo zinaleta tija kwa Watanzania, zinaleta tija kwa serikali, kwa sababu tungeweza kupoteza mabilioni ya fedha ambayo angeweza kusaidia pia kwenye miundombinu mingine, lakini sasa tumebaini kwamba hayakuwa ya ukweli. Nataka nitumie nafasi hii kutoa wito kwa watumishi wa serikali wote ambao wamehusika katika hili, ambao pia tuwabaini kwamba wao walihusika kwenye uwizi na ubadhirifu na udanganyifu huu, wote tutawachukulia hatua kali. Hiyo moja. Lakini mbili, wale wote ambao pia wameshiriki katika hili, nirudie tena kuhakikishia kwamba Madeni hayo yakishathibitishwa fulani anadai kiasi fulani, tutawalipa kama ambavyo tumekutangaza. Asante.
Mheshimiwa Amina Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi nami niulize swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya walimu wenye ulemavu kutegemeana na ulemavu walionao wanahitaji vifaa maalum vya kujifunzia na kujifundishia na kufundishia katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Vifaa hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni pamoja na mashine za maandishi ya nukta nundu, shime sikio pamoja na vifaa vingine. Natambua kazi nzuri iliyofanywa na wizara, ofisi yako, lakini pia Wizara ya Elimu kwa kutoa vifaa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado tatizo lipo kwa walimu, na hasa kwa kuzingatia kwamba sio walimu wote wenye ulemavu wanaopangiwa kwenye shule zenye mahitaji maalum ambazo shule hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zina vifaa hivi. Je, kama wewe kama baba, na hasa kwa kuzingatia kwamba masuala haya ya watu wenye ulemavu yako chini ya ofisi yako, nini kauli yako ili kuhakikisha kwamba walimu hawa wanatekelezewa mahitaji yao na kutimiza majukumu yao pasipo matatizo yoyote? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Amina Mollel mbunge kama ifuatavyo. Serikali inao uratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu wenye mahitaji maalum wanapata huduma stahiki ili waweze kukamilisha shughuli zao za siku katika nyanja mbalimbali. Na moja kati ya ushahidi wa kwamba jambo hili limeratibiwa vizuri, serikali zote zilizopita pamoja na hii ya awamu ya tano tumeweza kuandaa kutenga wizara inayoshughulikia Watanzania wenzetu ambao wana mahitaji maalum. Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo mimi mwenyewe nipo ndio hasa wizara ambayo inashughulikia kwa ujumla wake. Lakini tuna Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI, zote hizi zinaratibu kwa namna ambavyo tumepanga utaratibu wa kufikisha huduma hii mahali hapo. Serikali imeandaa kituo cha Msimbazi Center kwa ni eneo la kukusanyia vifaa ambavyo tunavisambaza kwenye mashule na taasisi zote ili viweze kutumika katika kufundishia. Nataka nikuhakikishie pia, Jumanne wiki ijayo napokea vifaa vingi sana vya elimu kule Dar es Salaam ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kupeleka kwenye shule zetu za msingi. Miongoni mwa vifaa ambavyo pia tutakabidhiwa siku ya Jumanne ni pamoja na vifaa vya Watanzania wenzetu walioko vyuoni, kwenye shule ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Amina Mollel, na tunajua jitihada zako za kusemea sana eneo hili kwamba serikali iko pamoja, serikali inaendelea kuratibu vizuri, na niendelee kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuratibu na kuhakikisha kwamba vifaa vya kujifunzia na kujifundishia vinapatikana na hao waelimishaji wanapata elimu ya mara kwa mara ili waweze kuwasaidia hawa wenzetu ambao wana mahitaji maalum.
Mheshimiwa Amina Mollel, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini vile vile naishukuru sana serikali yangu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri yenye kutia moyo na faraja kwa watu wenye ulemavu. Nina swali dogo la nyongeza, na swali hili ni kwa mujibu wa mwongozo wa huduma kwa watumishi wa umma wenye ulemavu ambao katika kifungu cha 3 kifungu kidogo cha 12 chenye vipengele vya A, B, C, D vinatambua na vinasisitiza na kusema kwamba, nitanukuu kidogo, nasema kwamba kutambua kuwa ni haki ya watumishi wenye ulemavu kupatiwa mahitaji yao muhimu kama vile vifaa vya kuwaongezea uwezo, fedha kwa ajili ya matibabu na ukarabati wa afya zao, yani rehabilitation, nyenzo na vifaa hivi vitolewe na waajiri.
Sasa nilitaka tu kupata kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya waajiri hawatekelezi majukumu haya kwa watumishi wa umma wenye ulemavu. Kama baba mwenye dhamana, nini kauli yako kwa waajiri wasiotimiza wajibu wao kama mwongozo wa utumishi wa umma unavyowataka kutekeleza mahitaji hayo kwa watumishi wa umma wenye ulemavu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amina Mollel kama ifuatavyo. Kama ambavyo yeye mwenyewe ameeleza kwamba uko mwongozo wa serikali juu ya watumishi wa umma wanaofanya kazi kwenye taasisi zetu za serikali, lakini pia sio serikali tu, hata taasisi zisizokuwa za serikali. Inawataka waajiri wote wanapoajiri wenzetu ambao wana mahitaji maalum, lazima watekelezewe mahitaji yao ili kuwawezesha kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa upande wa serikali, wizara zote ziko hapa, mawaziri wako hapa, makatibu wakuu wanaisikia kauli hii na kwamba lazima sasa watekeleze mahitaji na matakwa ya serikali ya kuwahudumia hawa watumishi wenye mahitaji maalum kulingana na sekta zao. Kama yeye yuko upande wa ukarani, basi hakikisha ana vifaa vya kutosha, lakini na kumwezesha kufanya kazi hiyo vizuri, na hivyo ni kila sekta lazima apate huduma hiyo. Na tunatoa wito kwa sekta binafsi kutoa nafasi zaidi za ajira kama ambavyo serikali tunawaajiri wenye mahitaji maalum. Hakuna sababu ya kukwepa kuwaajiri ati kwa sababu unatakiwa kuwahudumia. Wote ni Watanzania na wote wana uwezo na tumethibitisha uwezo wao. Lakini pia hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuthibitisha kwamba sera hii ni yetu ndani ya serikali. Ametoa ajira, ameteua watumishi ambao wana mahitaji maalum, na hawa wote mahali pao pa kazi wanawezeshwa kwa vifaa vitakavyowawezesha kufanya kazi vizuri. Nataka nikuhakikishie tutaendelea kuajiri ndani ya serikali, na natoa wito kwa sekta binafsi ziajiri Watanzania wenzetu wenye mahitaji maalum na wote ambao tunaajiri wenye mamlaka kuajiri. Na mwenyekiti wa tume ya ajira yuko hapa, wa chama cha waajiri yuko hapa, asikie hili awaelekeze wenzake kwamba ni wajibu wa kila mwajiri kuwawezesha wenye mahitaji maalum kufanya kazi zao baada tu ya kuajiri, kama ambavyo sera ya serikali inahitaji kufanya hivyo.
Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka.
Hivi karibuni serikali ilifanya maamuzi ya kuzuia kusafirisha michanga ya dhahabu nje ya nchi. Katika kufanya hivyo, serikali itakuwa imepoteza dira katika demokrasia ya kiuchumi duniani. Lakini si hivyo tu, itakuwa pia imeleta mahusiano ambayo si mazuri na nchi mbalimbali duniani. Nini tamko la serikali kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mwakasaka, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Ni kweli sasa tuko kwenye matarajio kupata taarifa iliyo kamili kwenye sakata la mchanga, na nataka nizungumzie eneo ambalo umehitaji zaidi, nini serikali inatamka juu ya hili ili kuwaondolea hofu wawekezaji wetu wa wale waliowekeza kwenye maeneo ya madini. Kwanza ni Watanzania wenyewe walionyesha hofu kubwa kwa kipindi kirefu. Hata waheshimiwa wabunge katika michango yenu mbalimbali kwa miaka iliyopita, hata pia kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano, mmeendelea kuitaka serikali ichukue hatua thabiti na kutaka kufanya uchunguzi wa kina juu ya mchanga unaotoka nchini kupeleka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amelitekeleza hilo pale ambako alinituma mimi mwenyewe kwenda Kahama kwenda kuona zoezi la ufungashaji wa mchanga na kuona mchanga huo, lakini nilipomletea taarifa akaamua kuunda tume, na aliunda tume mbili, moja ya kwenda kukagua mchanga wenyewe na kujua ndani kuna nini, lakini ya pili ni ile tume ambayo inahakiki Itatoa taarifa ya madhara ya kiuchumi, lakini pia madhara ya kisiasa kwa ujumla na mahusiano kwa ujumla wake. Mpaka sasa tumepata taarifa moja na bado tunasubiri taarifa ya pili. Katika hili nataka nitumie nafasi hii kuwasihi wawekezaji wote, kwanza wasio na mashaka, kwa sababu lengo la serikali ni kujiridhisha tu kwamba je, mchanga huu unaosafirishwa kwenda nje una nini, na wala hatubughudhi uzalishaji wao. Na baada ya kuwa tumepata taarifa ya kwanza, bado hatua kamili hazijachukuliwa, tunasubiri taarifa ya kamati ya pili. Baada ya hapo sasa serikali itakaa chini na kutafakari kwa kupata ushauri kutoka sekta mbalimbali za kisheria, za kichumi na maeneo mengine, hatua gani tuchukue. Kwa hiyo niendelee kuwatoa hofu wawekezaji wale walio kwenye sekta ile ya madini, wawe watulivu. Hatuna jambo ambalo tumelifanyia kazi dhidi ya hatua ambazo tumechukua ndani ya nchi kwa watu wetu ambao tunao, ambao tuliwapa dhamana ya kusimamia hilo. Lakini wawekezaji wote waendelee na shughuli zao za uwekezaji kama ambavyo tumekubaliana, na wale ambao wako kwenye mchanga, kwa sababu juzi wameambiwa watulie, watulie. Hakuna jambo ambalo litafanywa ambalo halitatumia haki, litaenda nje ya haki au stahili ya mwekezaji huyo, na kila kitu kitakuwa wazi. Kwa hiyo pia nitoe pia rai hata kwa Watanzania wawe watulivu. Tumeona watu wanatoa matamko wakidhani labda kuna uonevu na hapana. Watu watulie, wasubiri majibu ya serikali ambayo yatalinda haki ya kila mwekezaji. Lakini na sisi pia Watanzania ambao tunaona tuna rasilimali zetu, hatuhitaji rasilimali zipotee hovyo, lazima tuwe na uhakiki. Na katika hili naomba mtuunge mkono serikali, kwa sababu kazi tunayoifanya ni kwa manufaa ya Watanzania. Uhakiki huu ni kwa manufaa yetu Watanzania, ili tuwe na uhakika wa matumizi sahihi ya rasilimali zetu nchini. Kwa kufanya hilo, tutakuwa tunajua tunapata nini na pia tuje turatibu matumizi yake. Na sisi wabunge nadhani ndio hasa wahusika kama wawakilishi wa wananchi, twende tukawatulize wananchi, waache kutoa matamko, wasubiri kamati zile. Lakini pia tuzungumze na wawekezaji wetu, unao pia wao watulivu. Bado kamati ya pili haijatoa taarifa, baada ya hiyo maamuzi yatafanyika.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kuwa tatizo hili la upimaji wa michanga linaanzia kule ambako ndiko kunakochimbwa, ndio kwenye machimbo yenyewe, ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kule ambako ndio origin source kunawekwa mashine ambazo sasa tatizo hili halitojirudia tena?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swala nyongeza la Mheshimiwa Mwakasaka, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Moja kati ya mikakati ambayo tunayo ni kupokea wawekezaji, na tumeanza kuona wawekezaji kadhaa wakija kuonyesha nia ya kuwekeza kwenye eneo hili. Na huko awali kulikuwa na usiri mkubwa wa namna ya kuwakaribisha wawekezaji au kuwekeza kujenga mitambo hii, na ndio kwa sababu serikali imeanza kuchukua hatua za awali, kwa sababu tunajua kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa hayaonyeshi wazi, ikiwemo na eneo la kuwakaribisha wawekezaji wa kujenga mitambo hii hapa nchini. Baada ya muda mfupi, kama ambavyo wameanza kujitokeza, tutaamua kuwekeza kujenga mashine zetu hapa hapa nchini au kuwakaribisha wawekezaji au kuona uwezo wa serikali kama tunaweza, ili sasa tuweze kutatua tatizo ambalo linatukabili sasa la kupoteza mchanga kwa Watanzania, la kupoteza mchanga ambao tunautoa hapa na kupeleka nje kwa ajili ya uyeyushaji na kupata aina mbalimbali za madini ambazo tunazipata. Asante.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekwisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu. Asante sana.